Blackchair. Leo ni siku ya tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2019. Leo ni holiday, ni siku nzuri kabisa kukumbuka namna ambavyo nchi hizi mbili ziliungana na kutengeneza taifa moja la Tanzania. Karibu sana popote pale ulipo duniani. Leo kwa mara ya kwanza kabisa unaisikiliza ama unaitazama The Blackchair kwa sauti peke yake, na hii ni kutokana na sababu ambazo zimekuwa juu ya uwezo wetu, lakini najua habari ni zile zile. Utaendelea kujua vitu vingi sana kupitia The Blackchair, mambo mengi ambayo yana trend hapa nyumbani Tanzania. Kama ambavyo unafahamu, The Blackchair ni show ambayo inakuja kila siku za Jumanne pamoja na Ijumaa, na tunaangalia habari ambazo zimetrend hapa nyumbani Tanzania, na wakati mwingine tunavuka boda kuangalia kile ambacho kimeendelea katika mataifa mengine. Lakini leo nikiangalia angalia hapa list ya habari ambazo nilizonazo leo, naona kama vile tutaendelea kuwa hapa hapa nyumbani, na ukizingatia siku yenyewe ilivyo Tanzania, sio siku ambayo tunaadhimisha muungano, basi itakuwa ni ina make sense zaidi kama tukibakia hapa hapa nyumbani Tanzania. Kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank, karibu tuwe pamoja na nikusomee ujumbe kutoka DCB ambao wamewapa wateja wao pamoja na wengine ambao ni wateja watarajiwa katika siku hii muhimu kabisa ya muungano wa Tanzania. Wanasema bodi ya ukurugenzi, management ya wafanyakazi wa DCB Commercial Bank, tunaungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein na Watanzania wote kwa ujumla kwa kuadhimisha miaka 55 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. DCB tunaahidi kuendelea kuweka mazingira bora ya huduma za kifedha katika kulinda muungano wetu. Ujumbe mzuri kabisa, na tunasema kwamba DCB ni benki ambayo inakuwezesha kufurahia huduma za kibenki ukiwa na simu yako ya mkononi peke yake. Haina haja ya kwenda kujipanga katika mstari kwa ajili ya kupata huduma hiyo. Piga nyota 150 nyota 85 alama ya reli uanze kufurahia huduma mbalimbali. Ukianzia pia na kama hujapata akaunti ya DCB waweza kuipata, na process ya kuimalizia na kuanza kuitumia inachukua ndani ya muda mfupi sana. Nyota 150 nyota 85 alama ya reli. Karibu tu pamoja. Jina langu ni Frederick Bundala Skywalker. Tunaanza na hizi ni habari njema za furaha kabisa kutoka katika nchi ambazo zimeungana tena hapa katika uhusiano. Ben Pol pamoja na Anerlisa wamefika katika level ambayo wengi tulikuwa tunatarajia kwamba watafika, kutokana na jinsi ambavyo mwanzo tu walivyoanza mapenzi yao tukajua hawa hawatachezeana, hawa wamedhamiria kabisa kuanzisha familia pamoja. Kwa hiyo siku ya Alhamisi Ben Pol aliweka picha katika akaunti yake ya Instagram ikimuonesha akiwa amepiga goti na kumuuliza mpenzi wake sasa ambaye ni mchumba wake kwa sasa, will you marry me, kwamba vipi utakubali kuwa mke wangu? Na hapa katika caption Ben Pol ameandika, wow, this just happened, hashtag she said yes, kwamba hiki kimetokea sasa hivi, amekubali, amesema ndio. Unaona eh? Na hii ni posti ambayo ukisoma comments nyingi, yani sijawahi kuona posti ya msanii ama star wa Tanzania ambayo ina comments nyingine nyingi zaidi kutoka kwa mastaa wenzake. Yani sijui ni nani ambaye hajakomenti hapo. Watu wengi sana wamecomment na kumpongeza Ben Pol katika siku yake hii muhimu kabisa ya kumvisha pete ya uchumba mpenzi wake Anerlisa. Lakini pia Anerlisa naye mwenyewe vile vile amepost picha hiyo hiyo na kuandika I said yes na kuweka emoji ya pete na kuandika hashtag engagement, hashtag love. Unaona eh? Hakuishia hapo, vile vile aliweka kipande kifupi cha video ambacho kinaonesha akionesha pete yake ambayo amevishwa katika kidole cha chanda na kuandika can't get enough of this ring, kwamba si tosheki kuiangalia hii pete yangu, na kuandika hashtag engagement and hashtag song by my fiance, hashtag love.
Hivi umechanjia damu au kapanga Mungu? Wale walokuacha nyuma watajilaumu, penzi wanatia sumu, tutengane soon. Nami moyo unanisukuma.
Ngumu. Umeniridhia jinsi ndivyo na shida zangu my love, nami upendo nitaujaza kwa kilo, tulie na wewe. Umeniridhia jinsi ndivyo mapungufu yangu my love, nami upendo nitaujaza kwa kilo. Shazama mazima kwako baby, na kutusha pendo naomba ubebe. Shazama mazima.
Waona jinsi ambavyo anajivunia kuwa na Ben Pol. Mimi kwa kweli hili nililiona muda mrefu tu kwamba hawa watu kwa kweli wamependana kwa dhati, na huku ambako wanaelekea sasa hivi, trust me, wanaelekea katika ndoa na very soon familia. Na vile hivyo hivyo pia hivi karibuni kumekuwa na tetesi kwamba Anerlisa ni mjamzito wa mtoto wa Ben Pol, japo yeye mwenyewe alikuja kusema katika akaunti yake ya Instagram kusema kwamba nimekuwa nikipokea pongezi nyingi sana, kwa nini kwani? Na hiyo ikamaanisha kwamba ni kitu ambacho pengine hakijatokea bado, lakini hicho ni kitu ambacho kinatarajiwa katika hatua ambayo wamefikia. So sisi nachukua fursa hii kuwapongeza Ben Pol pamoja na Anerlisa katika hatua hii muhimu kabisa ambayo wamefikia, ambayo inaelekea katika hatua nyingine muhimu zaidi ya ndoa. All the best guys, na Mungu awajalie kufanikisha mipango yote. Habari ya mtoto hii ni kutoka kwa Nikki wa Pili pamoja na mchumba wake wamefanikiwa kupata mtoto wa kike, na Nikki wa Pili amethibitisha Ijumaa hii kwa kuweka ujumbe katika Twitter akisema, namshukuru Mwenyezi Mungu, jana katujalia binti, tumempa jina anaitwa Zuri. Pili, namshukuru Mama Zuri, safari ya kuja kwake imenifunza mengi sana. Ule mchakato wa kujifungua umefanya nizidishe mara 10,000 upendo wangu na heshima yangu kwa wanawake wote duniani. Hongera sana Nikki wa Pili pamoja na mchumba wake kwa kufanikiwa kupata mtoto wao wa kwanza, mtoto wa kike ambaye wamempa jina Zuri. Hili ni jina ambalo linafanana na jina la mtoto wa Nancy Sumali pamoja na Luka Negest. Mtoto wao pia anaitwa Zuri. Habari nyingi zinahusiana na mahaba mpaka sasa hivi, na tunahamia WCB. Ray Vanny pamoja na Fahyma wanaonekana kwamba mapenzi yanazidi kuwa ya moto zaidi. Hawa sasa hivi hawaichi kwenda pamoja, wanaongozana kama vile kumbikumbi. Penzi lao linazidi kuwa imara and I'm loving it, au sio? Sasa inategemewa, by the way, nadhani ukiangalia jinsi ambavyo wasanii kwa mfano kama Nikki wa Pili tayari ameshamchumbia mpenzi wake ambaye tayari wamepata mtoto, Ben Pol amemchumbia Anerlisa. Nadhani pressure inakuwepo sasa kwa watu kama kina Ray Vanny ambao bado hawajafanya hiyo stage. Nadhani ni muda sahihi pia wa Ray Vanny kuweza kufanya hivyo, kwa sababu nini kinachomzuia? Kwa sababu tayari wana mtoto Jaden, mtoto ambaye wanampenda kweli kweli. Sasa wapo Mwanza bila shaka, na amekuwa akiongozana naye sana siku hizi katika mishemishe zake. Katika moja ya picha ambayo ameiweka Ray Vanny ameandika, eti jamani, wapi nitapata shela zuri la kumtosha huyu binti? Amewauliza mashabiki wake, na you can imagine watu wamempa suggestions mbalimbali, lakini wengine wamempongeza vile vile kwa kutarajia kwamba kumbe kuna mipango kama hiyo, ambacho kwa kweli sioni kama kuna nini cha kuwazuia, kwa sababu tayari wako katika stage nzuri sana ya uhusiano wao. Kwa hiyo kufunga ndoa na kuhalalisha uhusiano wao ni kitu ambacho kitakuwa chema kabisa, na I can't wait kwa ndoa ya Ray Vanny na Fahyma. Imagine itakuwaje, imagine jinsi ambavyo WCB watakavyoiandaa ndoa yao. Lakini vile vile tutegemee remix ya Tetema, amekuwa akitease hivi karibuni katika Instagram, na vile vile ameweka teaser jana kwa kuandika Tetema Remix Worldwide inaniwasha sana, hivi siku gani nzuri tuitoe? Kwa hiyo kwa mujibu wa kile ambacho anakisema ni kwamba hivi karibuni ataachia remix ya ngoma yake Tetema, ambapo kama unajua hii ni ngoma ambayo ni miongoni mwa ngoma ambazo zimefanikiwa sana hapa nchini Tanzania. Kwa mwaka huu 2019 this is the biggest song kwa maana ya numbers, watu walio reach iliyofika, wapi ilipofika na mambo kama hayo. Sasa anataka kuja na remix ambayo atakuwa amewashirikisha mastaa mbalimbali duniani. Sijui nani atakuwemo. Najua kutakuwa kuna Nigeria bila shaka, sijui kama kutakuwa kuna wengine ambao watakuwa nje ya Afrika kwa connections za WCB na zile ambazo amewahi kuzifanya Ray Vanny hapo Nyuma huenda kukawepo pia msanii nje ya Afrika. So miongoni mwa vitu vingine ambavyo vimetrend sana Instagram hivi karibuni ni picha hizi za Lulu Elizabeth Michael ambazo zimemuonesha akiwa amevaa kitop fulani hivi kama kitishirt chekundu pamoja na sketi fupi nyeusi. Picha fulani hivi amazing ambazo zimetrend sana katika Instagram kutokana na muonekano wake ulivyo. Ame maintain sana body yake sasa hivi ukilinganisha na alivyokuwa miezi kadhaa iliyopita. Mara baada ya kuwa ameachiwa huru kutoka gerezani, ame maintain sana figa yake, maintain sana, anazidi kuonekana mdogo zaidi. So interesting, katika kitu interesting zaidi ni pale ambapo alipoandika "Read my t-shirt, drink water, mind your business and repeat", kwamba soma t-shirt yangu, kunywa maji, jali mambo yako, narudia. Na katika hiyo t-shirt imeandikwa "There is no way to avoid all the gossip going around, so don't listen to it", kwamba hakuna namna ambayo unaweza ukaepuka maneno, matetesi zinazozungumzwa ama umbea unaosemwa. Kwa hiyo I mean, usisikilize. Hicho ndio kitu ambacho amesisitiza. Lakini hizi ni picha ambazo zimeweza kutrend sana huko Instagram. Tumalizie na povu hili ambalo limemtoka Irene Uwoya, ambapo kama unavyojua ni kwamba Mwijaku siku za nyuma amewahi kumzungumzia vibaya na kumuelezea kwamba ni mwanamke ambaye ana, unajua tabia hizi za wasichana wa mjini, hana kazi ya maana, anatoka nje, anajipiga picha, anapost Instagram, maisha yanaenda, lakini anakula bata kama lote. Sasa hicho ni kitu ambacho kimemkera sana Irene Uwoya, lakini jana ameamua kufunguka. Kwanza aliweka post ambayo ilikuwa ina mafumbo kidogo, ambapo aliandika mwanaume kabisa kamili umekamilika, badala ya kufanya mambo ya kiume unafanya umbea. Shame. Basi njoo nikupe na hii na ni hii, wewe unipe hiyo ili nikufundishe jinsi ya kutumia FKY. Hashtag acha unafiki uende mbinguni. FKY ni mafuta ambayo wanayatumia katika yale mambo fulani yasiyokuwa na staha, au sio? Yes, kama hujui Google utaelewa maana yake nini. Lakini akaja kuweka tena post nyingine ambayo sasa alimchana live kabisa kwa kuweka picha yake na kuandika, hii post ni ya saa moja tu. Nimekuangalia kwa muda mrefu sana, nimenyamaza. Kawaida sipendi maneno, ila naona nikikaa kimya unaniona zoba. Ila niliamua kukaa kimya sababu sibishanagi na wali mimi. Mwali bila shaka. Wewe mshenzi, si ndio uliosababisha mpaka kipindi cha mahusiano kufa sababu ya umwali? Sitaki kuongea sana na kupa onyo usije ukaniongelea tena kwenye maisha yako yote, iwe mwanzo na mwisho. Naona? Kwa hiyo hili ni onyo ambalo Mwijaku amepewa na Irene Uwoya. Sasa sijui kama Mwijaku ata clap back ama kama ataendelea, lakini hilo tayari amekuwa warned. So asante sana kwa kuwa nami leo katika The Blackchair. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank. Naamini kwamba next The Blackchair utaniona kama kawaida na show itakuwa vile vile ulivyozoea. Hadi next time ambayo ni Jumanne. Asante na kwaheri.